Jamani, baada ya kumaliza kutengeneza shimo la choo, tukaamua sasa hela iliyobaki tununue mbao. Tumenunua mbao, jumla tunazo mbao 15, si ndio? Mbao 15 za 4x2 na mbao zilikuwa zinatakiwa 75, lakini tumenunua mbao 15. Kwa ina maana hapa bado mbao 60 za 4x2 ili kuweza tu kuwezeka. Kama unaona hapo Shukuru anachukua mbao, ehe. Nyingine zimeanza kushushwa muda na nyingine zimebakia hapo, ndo Baba Fadi naye anamalizia. Baba Fadi, hizi tatu utanyanyua? Zinaenda? Ndugu yangu. Kwa vizuri. Hebu angalia uwaya sasa usije kwa kuchoma. Kwa hizo unazipeleka moja kwa moja mpaka wapi? Mzee shikamo.
Hizi zinaenda mpaka ndani.
Wapi?
Kwa yule dada.
Kwa yule dada yule wa kule?
Kwa yule dada kule
Zinaenda kukaa kule. Na zile nyingine tano zinakuwa 15 za 4x2, si ndio? Na zile 2x2 iko moja kule.
Iko moja.
Iko moja, alafu na zile zilikuwa zinahitajika 74. Okay, basi. Zile za 2x2 jamani ambao zinahitajika 74 na nimeambiwa bando mbili za bati ndo naweza nikaezeka pale juu. Kwa hiyo tuendelee jamani kusupport hii familia. Kama unaona hapo Baba Fadi anashuka na mzigo ambao huu anaenda nao kule. Ngoja tukaangalie na shimo la choo, maana tuliacha linatengenezwa na Shukuru na Baba Fahad. Kwa tutaliangalia hapa. Yeye Shukuru ameziachia hapo ndani, ila wewe zipeleke kule. Kaziweka kule. Zipeleke tu kule wewe moja kwa moja. Imradi tu tusiteseke tena baadaye. Sema kokoto zimebakia nyingi. Hizi tutaangalia jinsi ya kuzifanyia chochote hizi. Shukuru hujaandika jina lako kweli hapa? By OMD. Jamaa umemuona jamani, Shukuru kashalifunika shimo hili hapa tarehe 18 mwezi wa 10 2023 ndio lilivyotengenezwa hili shimo. Kalifukia hapa. Kama unaona shimo hili hapa Shukuru jamani kalitengeneza. Shimo limetaradadi. Limetaradadi taradadi kweli kweli. Mambo ya Shukuru hayo. Kumbe ufundi wenyewe mnao wenyewe, mnaweza kila kitu.
Unataka kuweka bomba ile la nani?
Tutaweka bomba?
Toboa tu hapo.
Tunatoboa hapa alafu
Bomba kama inakutolewa hapo.
ala kutolewa. Tunatoboa hapo alafu tunaliingiza bomba. Hamna shida. Na ukitaka kuweka ile bomba la kupitishia nani maji machafu?
Inachimbwa hapo.
Nachimbwa?
Ukishatengeneza choo chako, ukishaweka sinki hapo. Inatobolewa, inachimbiwa hapo, inatobolewa huko. Inaweka sinki.
Kuna mtu bwana Shukuru akaniambiaje? Mpe bwana Shukuru hii hela yake. Bwana jamani, hii nimepewa na mtu akaniambia mkabidhi Shukuru hii hela yake hii, kwa hii hapo.
Shukrani sana.
Kesi nimemaliza. Akamwambia mpe Shukuru 10,000 jamani ya soda kwa kujitolea kutengeneza hilo shimo. Nikamwambia haya. Hamna shida.
Asante sana, shukrani kwa leo bwana.
Kwa hiyo Shukuru hapa ni tulichoambiwa. Nilikwambia unipe mahesabu ya mbao na masuala ya bati, bati zitakuwa ni ngapi ili mradi tuweze kuwezeka. Uwezekaji wake tutakuwa kama ule pale.
Kama ule.
Kama ule au kama upi? Ule pale.
Nilivyojaribu kumwambia ulivyonielekeza.
Uwezekaji wetu usiwe ule wa mbwembwe nyingi kwa sababu hela yenyewe tunafanya misaada tu. Kwa hapa kaniambia inaingia bati na ni ngapi?
Bati bando nne.
Bando 4 bati.
Ambazo ni sawa na bati 60 na
Bati 64. Okay?
Hapo kaniambia mbao 4x2
80. Na sasa hivi tunazo ngapi?
Sasa hivi tunazo
15. Kwa hiyo zimebakiwa ngapi?
65.
65. Okay?
2x2
2 by 2 75. 2 by 2 na hii tunayo moja. Kwa ina maana 64. 64 zimebakia. Jamani, na hizi mbao za 4x2 moja inauzwa 5,000. Kwa yenye dawa hii tumeamua tununue dawa na mbao yenye dawa. Kwa ina maana tukinunua hizo 65 zilizobakia, zimebakia 65. Kwa maana 5,000 mara 65 tutapiga mahesabu. Na zile za 2x2 nauzwa shilingi
2x2 3,000.
3,000. Kwa ina maana zinatakiwa 64. Zichukue tu na zichukue na hizo tuzipeleke. Inatakiwa.
64, si ndio?
Kuna misumari ya kenchi kilo 12, misumari ya kenchi kilo 15, misumari ya kenchi nani ya bati kilo 12.
Bado kuna misumari ya kenchi, kuna misumari ya bati, ya bati. Haya. Jamani, yote kwa yote na bado pia na anayeweka mabati, si ndio? Hatahitaji tena hela, si ndio? Haya bwana, mtazamaji wa DTV, nadhani mmemuelewa hapo ndugu yangu Shukuru. Yote hii ni kuendelea kufanikisha tu mambo yakae sawa. Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru kabisa kwa wale wote waliofanikisha tukatengeneza hili shimo la choo, na tumetengeneza shimo la choo na hela iliyobakia tukaona sasa bora tu hela iliyobakia sasa hivi tununue mbao, tuzisogeze karibu. Kwa maana kama unaliona shimo imara kabisa. Ndio unatutestia Shukuru kwa kupanda kabisa.
Yaani miaka 100, miaka 100 mkataba.
Miaka 100. Mkataba kweli kweli. Sawa, hamna shida. Hapa jamani, ndugu zangu, kilichobakia ni kuwezeka tu huku juu. Nimeanza kununua mbao, kwa hiyo ambao utaniambia Fabi, hebu nunua mbao nyingine, sawa nitanunua, nitakuwa zinaletwa kidogo kidogo hivyo hivyo. Ndio hivyo hivyo tunajenga kwa kidogo kidogo. Tukija hapa tukipata uwezo, tukija tukiwezeka nyumba yetu itakuwa vizuri. Madirisha tutaanza kuchanga changa hivyo hivyo kidogo kidogo. Mwenye uwezo wa kuniambia bwana, mimi nakununulia nani zima bati moja, linaitwaje lile? Bando moja la bati ile moja. Na uwezo kununulia, sawa nunua. Ukisema mimi na uwezo kununua bando zote zile nne mnazozitaka za bati, bati zile nyeupe tu, tusinunue ya mambo ya makuu makuu, sijui bati za nini. Tununue zile nyeupe, tunawezeka hapa. Ndugu zetu wanaingia ndani. Ni moja ya baraka ya kuwawezesha ndugu zetu kwamba unanunulia bati juu, wakilala, mvua isipowanyeshea wanakumbuka, jamani tuna bati juu. Kwa hiyo inakuwa rehema na baraka zinakuja kwako zaidi. Kwa hiyo tuendelee kuwa nasi kupitia hapa hapa DTV. Tuendelee kusupport wale watu wote ambao tunawaleta hapa hapa kupitia DTV. Baba Fadi, njoo bwana. Pole bwana. Mimi nikasema ili jeshi linakuja kubeba hizi zote zitamaliza. Vipi lakini?
Safi, vipi hali?
Mambo yanaenda?
Fresh.
Watoto nyumbani?
Naenda vizuri.
Maisha yanaenda. Naona shimo mmelikamilisha ile.
Shimo tushakamilisha.
Kamilisha hapa bado tuna nini?
Tayari tushakwisha. Bado zingine tu.
Bado masuala ya bati bati nini. Umeona tumeongeza mbao. Tumeona ile iliyobakia tusiiweke ndani.
Ndio.
Tuitumie tuweke mbao. Sawa?
Sawa sawa.
Mdogo mdogo tu watu endelee kumisupport. Waambie watoto wako, ndugu zako, marafiki zako hapa kipi ambacho kimebakia haswa kwenye upande wa kuwezeka huko.
Sawa sawa. Kuwezeka hapo kilichobakia bati pamoja na hizo kenchi na pamoja na milango pamoja na madirisha.
Na madirisha. Na maana tukipata hivyo vitu hata hapa chini si mnaweza mkanani mkaeka tu nani nani mkalala hivyo hivyo. Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda kama siku mambo kidogo kidogo basi inaendelea.
Inaendelea na vitu vingine, si ndio? Mpaka inaisha, si ndio?
Ndio.
Sawa, hamna shida. Uniambia unataka ujaze sijui wapi?
Jaza, nataka nijaze nimalizie kwanza pale kuanzia chumba hiki hapo kwa kule mbele kule tayari.
Kule. Na zile kokoto utazifanyia nini?
Na hizo kokoto hizo
Jamani, kokoto ni nyingi.
jambo lake la kufanyika hapo
Au ni zitakuja kwenye kutengenezea choo?
choo. Na choo hata kutengeneza zitabaki.
Tabaki
Hiyo nyingi sana.
nyingi. Basi sawa, utaziweka tu, utazileta siku nyingine ikatokea kazi nyingine tena.
Kama ikawa
Nabaki utafanyia kazi nyingine. Mchango umeisha kabisa.
Mchanga
mchanga bado
Upo eh? Basi hamna shida.
Sasa kuna ujumbe nimepewa
Wa
kwa yule dada.
wewe dada, kuhusu yale mambo yale. Basi sawa.
Sio yale. Kuna ujumbe nimepewa kuanzia kule tunapokaa.
Wa
Kaniambia kwamba mimi nishaongea naye yule mwana.
Masuala umeme.
Masuala umeme, masuala ya maji.
Aliniambia nilipe kwa mwezi. Useme hivi umeme shinga?
Siwezi kujua kwa sababu
Mimi nimesahau hata umeme. Kwa mwezi 5,000 na maji
maji sio 10,000.
10,000. Basi nitakuachia lao leo ya mwezi mzima, sawa?
Haya, nitamfikishia
Ya mwezi aliniambia eti nilipe na mwezi uliopita ule. Ule mwezi tulimalizia mbona nahisi.
ile kodi ya nyumba
Ya mwezi nani uliopita ya masuala ya maji eti maji na umeme. Lakini mimi nakumbuka nililipa yote.
ile pale, nasikia ile umelipa yote.
Nashangaa, mimi nashangaa na eti sija nini.
Mimi ndio nilivyoambiwa mimi kwamba umelipa zote.
Sasa tutaacha ya mwezi mmoja. Sawa, tutalipa ya mwezi huu.
Ndio.
Sawa, tutawapa. Nitakuachia wewe utawapelekea, sawa?
Sawa sawa.
Leo nakuachia. Ili msibuguziwe buguziwe na watu, sawa?
Tumalizie.
Haya, sawa.
Haya jamani, mtazamaji wa DTV, tuendelee kusupport jamani familia yetu. Hawa ni ndugu zetu kabisa, tusiwatupe. Tumeanza na mbao hapo kwa anayeweza kufanikisha chochote, tukapata na masuala ya mabati. Tukamwona mwingine anasema bwana, mimi nataka nitengeneze milango kabisa, unaniambia tunakuja kupima. Ukiniambia ninataka nitengeneze madirisha, unaniambia tunakuja kupima madirisha haya. Basi hamna noma, maisha yanaenda jamani. Tuwashukuru kwa wale wote ambao wametufanikisha, wametusaidia, wametufanya mpaka sisi tunafikia hapa. Siku moja tutakuja kukamilisha kila kitu ndani na watu watakaa, wataendelea na maisha yao, kila kitu kitakuwa safi. Endelea nami kupitia hapa pa DTV. Mimi naitwa Fabian Kusaka, until the next time.